Chozi la Winnie Anyango limetokana na safari ndefu ya miaka 10 kutokana na nasuri, yani fistula. Masaibu ya Winnie yalianza pindi alipojifungua mwanawe wa kwanza.
Na siwezi kaa na mtu mwingine karibu na yeye kwa sababu kama nimekaa karibu na yeye ilikuwa kama wananiambia tu na mimi kwa sababu unanuka mkojo.
Uchungu wa mama huyu unatokana na unyanyapaa unaotokana na hali yake. Kisa chake ni sawa na cha Sabenja Navya ambaye pia tatizo la nasuri lilianza na ujauzito wake wa kwanza. Alipata pigo mara tatu, alimpoteza mwanawe, alitorokwa na mumewe na mamake mzazi alimkana baadaye.
Baada ya kunifanyia operation, aliyekuwa mume wangu akanikataa nikiwa hospitali. Alikuja kuniona penye nalala imeloa tu, mkojo inatembea tu.
Nasuri au fistula ni tatizo linaloathiri mno jinsia ya kike na husababisha mtu kutokwa na mkojo na haja kubwa baada ya kupoteza uwezo wa kudhibiti haja hiyo, kama anavyoeleza Daktari Benjamin Chemulo.
Tuseme mama ni mdogo, labda mtoto, ni mama ya msichana mdogo, okay? Mtoto ni kubwa. Mtoto anajaribu kutoka, inakwama. Wakati inakwama, inafinya ile fuko ya mkojo, alafu inatoboa hiyo fuko ya mkojo, na hiyo sasa mkojo inaanza kutoka peke yake.
Katika kaunti ya Bungoma, zaidi ya wanawake 200 watafaidika na mpango wa tiba ya nasuri kwa hisani ya serikali ya kaunti hiyo, Wizara ya Afya, Wakfu wa M-Pesa na shirika la madaktari wasiokuwa na mipaka. Kaunti nyingine zilizofaidika na mpango huo ni pamoja na Kilifi, Nyeri, Nairobi, Kajiado na Tharaka Nithi.
Fistula is a preventable disease and virtually it can non-exist in our society if we collectively work together. Quality of care is wanting in our country, not only Bungoma. We need to improve the quality of care that we give to our women when they come to our facilities.
Kutoka Wizara ya Afya zinaonyesha kuwa angalau visa 3,000 hugunduliwa nchini, lakini ni 7% ya idadi hiyo ambayo hupata matibabu. Kina mama wameshauriwa waende hospitali wakati wa kujifungua ili kusaidia katika juhudi za kudhibiti nasuri. Timothy Simwa, runinga ya K24, saa 1.